Karibuni tena katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema chochea karama ya Mungu iliyomo ndani yako. Chochea karama ya Mungu iliyomo ndani yako. Kuna jambo la kusikitisha kuhusu kipawa kisichotumika. Hii ni kama kuni zilizolowana na mvua. Kuni hizi zina uwezo wa kuwaka moto mkubwa, lakini kwa vile zimelowana na mvua, basi zinabaki kuwa baridi. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo karama ya Mungu ndani ya mwanadamu anayeishi bila kuichochea. Neno chochea lina maana ya kuwasha moto, kuupulizia na kuufanya ili uwake zaidi. Hii inaonyesha kuwa karama haikukusudiwa ibaki kimya ndani yako. Ni muhimu kujua kwamba Mungu hakukuweka wewe duniani ukiwa mtupu, bali ndani yako Mungu aliweka wazo, aliweka uwezo, hekima, ubunifu, huruma, uongozi au kipawa fulani ambacho ni sehemu ya kusudi lake. Maana ni kwamba Mungu alikuumba kwa kusudi maalum. Kila mmoja wetu ameumbwa hivyo. Lakini ukweli ni huu kwamba karama haikui kwa maombi peke yake. Karama kwanza haikui ikiwa kama imeachwa tu. Vilevile karama haiwezi kukua kwa maombi peke yake. Maombi ni ya muhimu, lakini karama inakuwa pale unapoweka bidii katika kuitumia karama yako. Kwa mfano, mbegu ina maisha ndani mwake, lakini tuseme kama mbegu haikupandwa, ikamwagiliwa na kutunzwa, haiwezi kuwa zao au haiwezi ikawa tuseme mti au mazao bora. Vivyo hivyo basi, karama bila kazi hubaki kuwa ndoto. Mungu humwekea mtu uwezo, naye mtu anapashwa kuukuza. Wengi kwa mfano wanaomba, tuseme, Mungu nitumie, Mungu nifanye chombo chako, na vitu kama hivyo. Lakini Mungu hujibu, jiandae. Kati ya ahadi na utimilifu kuna mchakato. Kati ya karama na mafanikio kuna majaribu, kuna mafunzo na nidhamu. Daudi kwa mfano alipakwa mafuta ili apate kuwa mfalme, lakini utaona mara moja alirudi kuchunga kondoo. Alipambana na simba na dubu kabla ya kukutana na Goliati. Karama yake ilimtangaza, lakini mazoezi ya uwanjani yalimjenga. Sasa basi, ni muhimu kujua ya kwamba karama ndani yako inaweza kufunikwa na hofu. Nirudie tena, karama ndani yako inaweza kufunikwa na hofu, inaweza kuzimwa na uvivu, inaweza kucheleweshwa kwa kujilinganisha na wengine. Lakini kumbuka, Mungu haweki kitu ndani yako pasipo na sababu. Sasa kwa nini tunasisitiza bidii? Ni muhimu kujua kwamba bidii sio ukosefu wa imani.
Bidii ni heshima kwa kile Mungu alichokuwekea. Unaposoma zaidi, unajifunza, unafanya mazoezi, unakosea na kujirekebisha, unavumilia na kujaribu tena, unakuwa unachochea moto. Unamwambia Mungu, ninathamini ulichoandika ndani yangu. Karama huimarika unapoifanyia kazi, hukua unapoitoa, hupanuka unapothubutu kuitumia. Kila jitihada ni kuni unazoweka kwenye moto wa kusudi lako. Kuna toleo bora zaidi lako ambalo dunia bado haijaliona, lakini halitatokea kwa bahati. Litazaliwa kwa nidhamu, kwa maamuzi sahihi na kwa juhudi za kila siku. Usiangalie moto wa mwingine ukasahau wako. Chochea karama yako, fanya kazi kwa bidii. Endelea kujiendeleza, simama tena ukidondoka. Siku moja utasimama mbele za Mungu, si kueleza kile ulichokosa, bali kutoa hesabu ya kile ulichopewa. Ni muhimu kabisa kujua jambo hili kwamba siku moja au ipo siku utasimama mbele za Mungu, si kueleza tu kile ulichokosa, bali kutoa pia hesabu ya kile ulichopewa. Na iwe kwamba haukuiacha hazina aliyoweka ndani yako ibaki imefunikwa au imefukiwa. Chochea moto, kuza karama, dhihirisha utukufu wa Mungu uliomo ndani yako. Kuna rafiki yangu mmoja bahati mbaya amefariki, ambaye alikuwa ni mtafakarishaji na mwinjilishaji. Alikuwa anaitwa Myles Munroe. Huyu bwana alijulikana sana, na siku nilipopata nafasi ya kuzungumza naye aliniambia jambo moja. Aliniambia, kaka Innocent, hakikisha unakufa ukiwa mtupu. Kwa Kiingereza alisema die empty. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba usikubali ufe na ile karama iliyowekwa ndani mwako. Hakikisha unatoa kila kitu ambacho kiliwekwa ndani mwako ili kikaisaidie jamii. Die empty. Chochea karama na tumia karama iliyowekwa ndani mwako. Tumsifu Yesu Kristo, na asanteni sana kwa kunisikiliza.